Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zaituni Seif Swai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanawake wamekuwa wakishiriki kwa kiasi kikubwa kwenye sekta ya madini kupitia vyama mbalimbali ikiwemo Shirikisho la Wachimbaji Wadogo nchini, yaani FEMATA, lenye lengo la kuwaunganisha wachimbaji wadogo wa madini wakiwemo wanawake. Pia kupitia Umoja wa Wanawake Wachimbaji Madini wajulikanao kama TAWOMA, ambao unajumuisha wanawake wote wanaojishughulisha na shughuli za uchimbaji na utengenezaji bidhaa mbalimbali zinazotokana na madini. Pia wako muungano wa wanawake wanaouza bidhaa mbalimbali migodini wanaitwa WIMO, na chama cha Tanzania Women in Mining and Mineral Industry wanajulikana kama TWIMI, ambacho kimeundwa kwa lengo la kuwaweka pamoja wachimbaji wa madini wanawake na wote walioko kwenye sekta ya madini ili kuweka mazingira bora ya kuwawezesha wanawake na ustawi wa sekta ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbali na uwepo wa vyama hivyo, wizara imekuwa ikisaidia wanawake kwenye sekta ya madini katika mnyororo mzima kwa kuwapa leseni za uchimbaji, uongezaji thamani na uuzaji madini. Asante sana Mwenyekiti.
Mheshimiwa Shangai, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu ya naibu waziri kuhusiana na wanawake wanaoshiriki katika madini mkoa wa Arusha, lakini naomba kuuliza, wanawake wanapojishughulisha na shughuli za madini mkoani Arusha wanakutana na changamoto nyingi sana. Nini mkakati wa serikali ya kutatua changamoto zinazowakabili wanawake? Swala la pili, wilaya Ngorongoro zimegundulika madini mengi, lakini inaonekana kwamba wanawake hakuna mazingira inayowawezesha kushiriki katika shughuli ya madini. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba maeneo ya madini kwenye wilaya ya Ngorongoro zinapimwa ili wanawake nao waweze kushiriki ipasavyo katika shughuli hiyo?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kujibu maswali mawili madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa Lashanga, mbunge wa Ngorongoro, kama ifuatavyo. Kwa upande wa changamoto za wanawake, serikali imeendelea kutoa elimu kuwahamasisha wajiunge na vikundi mbalimbali ambavyo nimevitaja kwenye swali la msingi ili waweze kusaidiwa kupata elimu juu ya sheria, kanuni na taratibu za madini pamoja na kufahamu fursa za biashara na uwekezaji kwenye sekta, ikiwa ni pamoja na kuelekezwa namna ya kupata mitaji. Lakini kwa swali lake la pili kuhusu wilaya yake ya Ngorongoro, ni kweli, kwanza nimpongeze mbunge, manake mwisho wa mwezi uliopita aliniomba nifanye ziara kwenye jimbo lake ili kwenda kubaini changamoto zinazowakabili wachimbaji wa madini, na tukagundua kwamba Ngorongoro ina madini mengi sana ya vito, lakini uendelezaji wa sekta uko chini sana, hasa kwa upande wa wanawake. Nitumie fursa hii kumhakikishia kwamba baada ya ziara ile tuliagiza taasisi yetu ya jiomolojia na utafiti wa madini pamoja na tume ya madini waende kule wakahamasishe ile jamii na wabainishe maeneo yenye madini ili wanawake nao wa Ngorongoro wajiunge waweze kufaidi fursa hii iliyopo. Lakini hatukuishia hapo, wizara hii imeteua mabalozi wa madini wanawake wanaoongozwa na Dr. Ritta Kabati ambao kazi yao ni kuwahamasisha wanawake wote wanaopenda kujiingiza katika biashara ya madini wafahamu biashara ya madini na fursa zilizoko za uwekezaji. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Neema Mwandabila, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kufahamu ni lini serikali itaipatia kampuni ya Peak Resources leseni. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema kama ifuatavyo kwamba utaratibu wa kupata leseni za madini uko katika mfumo wa kielektroniki na mfumo huo unafikilika kwa njia ya kimtandao, na baada ya mtu kuingia kwenye mtandao na akaomba leseni, utaratibu mzima wa jinsi ya kujaza fomu, ada zinazohitajika unalipiwa kimtandao, na kwa kawaida kama mifumo iko sawa na hakuna breakdown kwenye system, ndani ya wiki mbili leseni huwa zinatoka. Lakini kama kuna changamoto kwenye leseni yoyote, ofisi yetu ya madini iko wazi saa zote na tuko tayari kutoa ushirikiano ili leseni anayoisemea iweze kupatikana.